Unaambiwa penzi jipya la Mama Dangote ni moto, mambo ni bambam huko, akiendelea kutamba pia. Jana nilikusogezea pia story ambapo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimuuliza sana Mama Dangote nini kimetokea kati yake yeye pamoja na Ankoli Shamte. So ni kama Mama Dangote leo kama kulijibu tu kwa vitendo, japo nitaendelea kurudia kauli yangu ile ile, namna ambavyo haileti picha nzuri kwa mzazi kama Mama Dangote kutuletea mashemeji tofauti tofauti kwa age ambayo yupo nayo sasa hivi. So it's better pia kama atakuwa na relationship nyingine ibaki kuwa private, asiilete tena kwenye mitandao. Tunamfahamu Shamte, itoshe. Those stories zilizopo ni kwamba hakuna mapenzi tena. Juzi umeshuhudia pia Mama Dangote akiwa ameenda zake huko Trace Music Award na Diamond Platnumz, hakuwa na Uncle Shamte na sehemu zote amekuwa anamwacha. Hapo katikati kulikuwa story pia nyingi kwamba mamake na Diamond Platnumz sasa hivi yupo kimahusiano na Koffi Olomide, lakini tuligundua baadaye kwamba Koffi Olomide alikuja Bongo kwa ajili ya Mission Town zake tu na baadaye hata akaamua kuondoka. So ni issue ambayo ilikuwa ime take place, ilikuwa imepamba moto. Nakumbuka media nyingi zilisimamia hili. Niliona pia mpaka pale Clouds walijaribu kuuliza kwamba inasadikika bana kwamba Koffi Olomide ndiye kuba jipya la Mama Dangote, lakini baadaye tuligundua kwamba alikuja kwa ajili ya project yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Au vipi bwana, baba ya muziki Bamoto Bakorokota benyewe kwenye hapo. Lakini sasa hivi bana mambo ni muswano muswano. Jana tumeona pia bi mkubwa akiwa zake kunako private jet. Na hii ni ndege ambayo Diamond Platnumz nafikiri ameilipia kwa ajili ya yeye kubeng na familia yake. Wamekwenda Trace Music Award, wanarudi Bongo as a family. Sio jambo dogo kuchukua ndege nzima kwa ajili ya familia. Oa, hatari sana hii. Nikujuze tu pia hapa niko na jumbe nyingi za Watanzania, wengine wakipongeza hatua hii ya Mama Dangote, wengine wanamkumbusha pia simtenge sana mwanae mjukuu wake Dylan kule upande wa pili. Da. Bongo bana. Dylan kajaje hapa. Kwenye hiyo private jet Mama Dangote ameshare baadhi ya video clip akiwa na furaha ya kutosha, lakini kubwa zaidi ni zawadi ya maua aliyoletewa. Watu wengi wanadai imeletwa na huyu mpenzi wake mpya. Kuna watu wanaamini pia kwamba ni ukweli Mama Dangote pamoja na Koffi Olomide wapo na mahusiano ya siri, ila ndo hivyo tena, kuona inakuwa ngumu. Wananiuliza pia eti huwa wanakutana muda gani, wapi? Bana we, dunia iko na mambo mengi hii. Dunia ni kijiji. Swala la Kongo na Tanzania. Du, oe, mbona dakika mbili? So hiyo ni story pia nafikiri unaikumbuka vizuri. Mama Dangote ameonekana kuendelea kufurahia maisha yake yeye mwenyewe pasipokuwa na Uncle Shamte yule ambaye tulikuwa tumemzoea. Sasa hivi bana Uncle Shamte anaposti tu video zake muda wote, yeye yupo zake huko anafanya udalali wa viwanja. Hana muda tena na penzi. Penzi limemtoroka. Ninakumbuka watu wengi walitabiri kwamba Uncle Shamte na Mama Dangote hawatotoboa kwa sababu ni ukweli, hata ukiwatazama tu sura zao zinakataa kwamba wao wapo serious na mahusiano, hasa hii ya Uncle Shamte. Wengine huwa wanasema kilichowapeleka pale ni pesa tu na wala sio hayo mahusiano. Sijui kama mnanielewa. So baadhi ya watu wanaaminigi pia kwamba iko hivyo, kwamba kilichowapeleka pale, kwa mfano Uncle Shamte, watu wengi wanaamini Uncle kilichompeleka pale ni pesa na umaarufu, lakini sio mapenzi. Kwa maana ya nafasi ya udalali anayofanya Uncle Shamte inaweza kuwa sawa pia. Kwa sababu ukipata umaarufu ndio unapata pesa kama dalali, halafu unakuwa dalali maarufu, mtengeneza pesa, si ndio bandugu? So inaweza kuwa hivyo pia kwa upande wa Uncle Shamte na mambo yakawa pia yanakwenda sawa. Mimi na enjoy kuona unaitazama Hot Chamber kutokea popote ambapo una enjoy right now. Na mimi naitwa Samba Binamu, niendelee kusubiri pia kuona kile ambacho mama yetu Mama Dangote anataka kutuletea this time around. Lakini sio poa kama tutamwombea eti lakini yeye kuwa na penzi jipya. Tunaomba amrudishe Uncle Shamte. Nilisema watu wamesema wataanzisha kampeni inaitwa Bring Back Our Uncle. Watu wakiamua kusimamia penzi la mtu analisimamia haswa bwana. Na itabidi lifike liwe lile penzi kama zamani. Bana, mimi naitwa Samba. Let me sign out mida hii hapa. After few minutes I will be back. Tuendelee pia kupiga ma story. Naitwa Samba.